Unafahamu kukaa muda mrefu hawa watu hawajagawa utamu si jambo linalowafurahisha. Kwa hiyo wametafuta sababu ya kutugaia utamu, na tuwaambie kwa sauti iliyonyooka, tuko tayari kupokea utamu wetu. Mpaka tarehe 21 pale KMC Complex, wanayanga tutaondoka tukiwa na raha. La kuwasisitiza ndugu zangu wagawa utamu, wenda labda mkawa mnafikiri kuna mtego mmewekewa mje mkamatwe pale KMC. Nataka niwahakikishie usalama wenu pia ni jukumu letu sisi Yanga. Hamna mtu atawagusa pale KMC. Njooni kwa wingi muenjoy game, kwa sababu sasa hivi malalamiko mnayonipatia kwamba mnaishi kwa mashaka, nataka niwatoe wasiwasi. La kumalizia, mechi hii tarehe 21 siku ya Jumapili, na kwa sababu ndugu zetu nyie siku ya tarehe 22 mna albadiri, siku hii ya tarehe 21 tutakuja na mbuzi maalum wa kuwakabidhi mkamchinje kwa ajili ya albadiri yenu ya siku ya Jumatatu. Mbuzi huyu ataletwa na jasusi wetu ambaye atakuja kumkabidhi pale pale uwanjani, na tunaomba mkamtumie vizuri mbuzi huyo akawasaidie kwenye albadiri yenu ya siku ya Jumatatu.
Hatupokei mbuzi wa wizi,
Ampokee mbuzi wa wizi, sawa
utasababisha albadili igonge mwamba.
sawa, lakini sisi mbuzi tutamleta, na uzuri ni kwamba wewe unaweza kukataa, lakini Mandala hawezi.
Hatupokei. Njaa ya Mandala nitaidhibiti,
Utaweza kudhibiti njaa ya Mandala, lakini njaa ya Kisugu.
Sugu nitamdhibiti. Sawa.
Lakini la muhimu mbuzi atafika KMC,
Labda tu nikwambie kwamba mbuzi tayari tunao,
tutaongeza mmoja. Sawa. Ndugu zangu waandishi wa habari, sasa kumekucha.
Lakini pia semaji, kitu ambacho amemisi hawa ni kunywa supu, sio albadili. Hakuna albadili anakunywa.
Wametafuta sababu, tunaoelewa.
Tafuta sababu.
Ndugu zangu waandishi wa habari,
mkianza kukauka mmoja mmoja,
hasa uzuri ni kwamba kabla hatujakauka sisi, nyie mtakuwa mshaisha. Yaani ndio uzuri wa hili jambo. Kwa hiyo ikifika Jumatatu ndio nasema hivi,
wenye nia njema watabaki. Wenye nia njema na Simba
watabaki. Wewe unajiona wapi?
Nabaki kaka, Na penya.
Wewe unajiona? Sawa. Mimi niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, tulichokwenda kukifanya Ahmed amekiita hapa festival, na dhamira ambayo tuko nayo, malengo, maono ambayo tuko nayo, hili jambo liwe jambo la kudumu. Anatoa taarifa kwamba atachelewa kwenye press saa 6. Kama una shida ya kutaka kujua mnachoenda kukiongelea, niambie tu nikuulizie kwa jasusi kaka. Sio na wasiwe na haraka. Sisi tunajua.
Usichanganye mada,
Ndio nakwambia tunajua. Kama una shida ya kutaka kuongea kitu gani, niambie tu tukwambie.
betri za waandishi zitaisha. Nyoosha maelezo
Nimekusaidia maana unapiga picha hapa, nipo kwenye press huku nini, mimi nitakusaidia kujua.
vizuri.
Tunatamani jambo hili liwe kila mwaka, tuwe na festival ambayo itatukutanisha mashabiki wa klabu hizi kubwa hapa Tanzania, lakini pia na mashabiki wa klabu mbalimbali kama ambavyo wenzetu wa Azam Football Club leo hii Tumeanza kujumuika nao. Leo wamekuja Azam hapa, tunaamini kwa miaka ijayo, yes, tunaamini kwa miaka ijayo kwenye kuboresha jambo hili, huenda tukawa na festival labda ya timu zinazocheza kimataifa, Azam naye akapata mechi yake na Singida wakacheza. Japo tunafahamu kunaweza kuwa na changamoto kidogo ya idadi ya mashabiki wa hizo timu, lakini tutakwenda nao hivyo hivyo mpaka hili jambo
Kwa mwakani hawa watakuwa wameshaajiriwa.
Sawa. Hawa.
Kwa hiyo hawatakuwepo.
Bwana Amri anasema kwa mwakani, bahati mbaya wewe utakuwa umeshakwenda kwenye ngano, mwenzako amekwenda kwenye sukari. Kwa hiyo itatulazimu tafute mashabiki wengine.
Hawatakuwepo.
Kwa hiyo dhumuni kubwa ya jambo hili ni kuionyesha watu wote ambao wana mashaka kwamba Simba na Yanga wameshaacha utani wao, wapo kwenye level sasa watu wanasema ni maadui. Hilo sio kweli, na tutakwenda kulithibitisha hili kwa vitendo. Sisi ni watani wa jadi, nje ya dakika 90 sisi ni marafiki, sisi ni ndugu na jamaa. Tunatoka katika mitaa inayofanana, tunatembea pamoja, na waliopata bahati wenzetu wa Yanga wameoa pia upande wa Simba. Kwa hiyo sisi ni familia.
Sisi tumeoa. Nimeoa huko na Yanga.
Si wote wake zetu
Mandala kaoa Yanga.
Mwenyewe nimeoa Yanga, nimembadilisha sasa hivi.
Upo? Nyie ndio mmemsaliti Agi nyie. Jambo hili linatuhusu wote ambao tunapenda mpira. Tarehe 21 kwenda kuambukiza mbegu hii, kuipanda mbegu hii ya utani wa jadi. Tunaamini wewe baba ambaye ni shabiki wa Yanga, wewe baba, wewe mama, wewe mlezi ambaye ni shabiki wa Simba, utakuja pia uwanjani na familia yako. Mtoto wako ukimbeba kuja naye KMC Complex siku ya Jumapili, unakwenda kupanda mbegu nyingine nzuri ya utani wa jadi wa Simba na Yanga kwa miaka mingi zaidi huko mbele. Tupo kizazi hiki, lakini kuna kizazi kingine kitakuja baada ya sisi, kinatakiwa kione sura ya utani, sura ya urafiki na sura ya upendo baina yetu. Ahmed ameshazungumza mengi na sitaki kupotezea muda kwenye haya ambayo amezungumza, lakini tutahakikisha kuanzia saa 6 ambako ndio mageti yatafunguliwa, kutakuwa na burudani ya aina yake mule ndani. Ndugu yangu alizungumza hapa kwamba kutakuwa na wasanii mbalimbali ambao watakuja kuburudisha, lakini kimsingi Simba watakuja na Tundamani peke yake, hamna msanii mwingine wa maana ambaye anashabikia hii timu. Kwa hiyo sisi kama Yanga
Msijiumize.
tutakuja kuhakikisha eneo la burudani tunalisimamia kwa 100%. Umesemaje wewe? Maamina ni wetu eh?
Wenu yule.
Ni wetu.
Wetu.
Wenu. Mbona mzee anasema wenu?
Ni wetu.
Wenu.
Wa kwetu.
Ni wetu.
Mama Amina wa kwenu.
Basi na yeye atakuja na utamjua siku hiyo Mama Amina kama yupo upande upi.
Na kuna bwana mmoja anaimba
Man.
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 Yule Simba Yanga.
Sijui.
Kiamuzi na yeye tutamwalia kingamuzi aje, tutamjua siku hiyo upande wake upo upi, kama atakuwa ni upande huu wa Yanga au upande wa Simba. Kwa hiyo kubwa ni kuwaomba ndugu zangu waandishi wa habari, bebeni salamu hizi, zifikisheni mbali iwezekanavyo, na tunaomba mashabiki wa mpira jitokeze kwa wingi kuja KMC Complex kuzisupport hizi timu. Ndugu yangu hapa ananibinyabinya kwamba muda na ana shughuli nyingine za kufanya, kwa hiyo na mimi niishie hapa. Kuna Wazungumzaji kwa upande wa mashabiki tuwape nafasi basi kwa dakika moja moja tuwasikilize wawakilishi kutoka upande wa mashabiki wa Yanga, upande wa Simba, alafu tutapokea maswali kutoka kwa ndugu zetu waandishi wa habari.
Muhimu sana, muhimu sana. Au tumalize maswali.